Karibu katika sehemu ya 7 simulizi yetu Saida. Lakini kabla hatujaweza kuendelea vizuri, tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 6 ilikuwaje. Ni baada tu ya pale Muksin alipokutana na mpenzi wake Najma. Lakini Najma kwa muda huo hakwenda kwa sababu yake. Alikuwa ameenda kwa sababu ya Hamimu, ambaye ndiye kipenzi mtarajiwa ama ndiye mume mtarajiwa wa Najma. Muksin aling'aka sana. Ni kwa sababu ya kukutana naye ana kwa ana, lakini akiwa ameenda kwa mteja ambaye ndiye mume wake Najma. Sasa sijajua ugomvi wao ukawaje, kwa sababu Muksin kwanza alishakasirika sana pindi kabla Najma hajafika kwa sababu ya mazungumzo yake yeye kama mteja na mhudumu wake ama bosi wake katika ile hoteli, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa akiagiza sana mara kwa mara. Ni mwanaume ambaye alikuwa anaonekana mkaidi sana, yaani tuseme kwamba ni mteja ambaye ni msumbufu sana, kila kitu anahitaji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alimsumbua sana Muksin, lakini ndo kumbe alikuwa ni kipenzi cha Najma. Basi songa nayo hii simulizi ni nzuri kiukweli, sehemu ya 7. Mwandishi wetu ni yule yule Sumi Stories. Nambari yake ya WhatsApp we mcheki tu, anza na jumlisha 255 624 85 61 16. Mimi nikusimulia hapa naitwa Elnaid Fantastic. Nambari yangu ya WhatsApp ni jumlisha 966 5 61 62 10 89. Ni follow Instagram natumia @official l9_tz. TikTok kwa mpenzi pia Elnai D Fantastic. Najma, unafanya nini na ujamaa hapa? Alihoji kana kwamba yeye ndo anamiliki.
Huoni nipo naye muda wote? Au siku hizi hauingii mtandaoni?
Binti Najma alijisogeza karibu na Hamimu. Yeye ni mchumba wangu. Muksin alipata hasira sana juu yake. Ni kweli hakuwa akimpenda hapo mwanzo, lakini tangu asikie kwamba amepata mchumba na yupo mbioni kuolewa, basi koo lake linakaba sana.
Na utuache sasa, kwa sababu sisi ni wageni wa VVIP. Tuna uwezo wa kufanya chochote katika hoteli yako.
Kiwango cha jeuri cha Najma kilimfanya Saida apagawe sana, lakini alipoangalia aligundua kwamba Najma alikuwa na jambo lake. Okay, lakini tusifikishane huko. Tafuta hoteli nyingine ya hadhi zaidi kuliko hii. Nyinyi ni watu wazito, ni kwa nini mje hapa?
Oh.
Huna haki ya kuchagua eneo, tunaenda sehemu tunapotaka. Hamimu alizungumza kwa dharau sana, na tena akimtizama Saida. Hata hivyo, hapa kuna mandhari mazuri sana, na hata chakula cha hapa kina muonekano mzuri pia. Alisifia chakula akiwa bado hata hajala chochote, na yote hayo aliyezungumza akiwa kamtolea macho Saida kwa matamanio kabisa. Najma aligundua hilo, lakini akajifanya kuchangia hoja.
Ni kweli mpenzi, hata hivyo napenda kukaa sehemu ambayo itanipa utulivu wa nafsi.
Ah, ni sawa darling. Wewe tu, hata ukitaka twende mbinguni sawa tu. Saida kidogo atapiki kwa kicheko alichokibana. Huyu mpuuzi anapaonaje mbinguni kapa mchezo eh?
Muksin, wewe nenda tu, niachie hawa watu.
Saida alijaribu kumtoa Muksin, kwani alitamani kuzungumza na Najma. Muksin alihisi hasira sana, angefanyaje? Hatimaye aliufungua mlango kwa hasira na kutoka nje. Muksin alipoondoka, Saida alimvuta Najma faragha na kumwacha Hamimu akiwa amekaa anawatazama kwa namna peke yake.
Unajaribu kufanya nini? Saida, naomba niache. Nafanya nachoweza kufanya kumkomoa Muksin.
Kwa nini unamkomoa?
Namkomoa kwa sababu nimegundua jambo juu yake. Hata yeye ananipenda.
Anakupenda? Na kwa nini useme anakupenda?
Hata hivyo umemkatia tamaa.
Najma alipoteza uchangamfu katika sura yake.
Nimeshindwa kumkatia tamaa kwenye mapenzi. Mimi ni loser.
Saida alimwonea huruma sana.
Kwa hiyo kama ni loser, ni kwa nini unazidi kumsumbua? Si umechumbiwa wewe? Na hivi karibuni uchumba wenu utafanyika mbele ya halaiki ya watu, halaiki ya waandishi wa habari. Dunia nzima itafahamu kwamba Najma Sabodo anaolewa.
Saida aling'ata maneno mengi sana.
Potelea mbali na dunia nzima. Hivi kuna anayefahamu kuhusu nachopitia mimi? Simpendi huyu mwanaume hata kidogo. Na yote ni kwa sababu ya Muksin. Saida, ni kwa sababu yake tu huyu. Alinikataa Muksin. Alinikataa mara kadhaa. Alinikataa tena na tena na tena. Kwa ajili hiyo, mchumba ambaye nilimwambia wanafamilia yangu kwamba nitawapelekea, ikawa sijapeleka. Nimeishia kuchumbiwa na huyu womanizer. Womanizer. Mtumiaji wa wanawake.
Saida alibaki pasipo kauli. Ina maana suala hilo limeanza muda mrefu. Sasa mbona Najma hakuwa amemwambia mpaka mambo yamefikia pagumu kiasi hichi?
Kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Ungenisaidia nini Saida?
Najma alihema kwanza na kumwangalia vizuri.
Wakati huu hata wewe pia ulikuwa na matatizo yako kibao tu. Mambo yalikuwa hayakuendei vyema. Ningewezaje kujua kama utanisaidia Saida? Sasa sina cha kufanya baada ya uchumba. Ndoa kati ya mimi na yeye itapangwa. Haijalishi sitapenda wala kuikubali, lazima tuniolewe.
Saida alipata huruma juu yake.
Tutakusaidia. Haina haja Saida. Hata mkinisaidia hamtafanya Muksin anioe mimi.
Kwa hayo Najma alirejea na kukaa alipokuwa Hamimu. Saida alipata taabu. Hakuweza kuamini kwamba Najma alikataa kata kata kiasi kwamba hawana lolote la kufanya. Basi aliweza tu kutoka ndani ya chumba hicho na kwenda kuitafuta bustani nzuri ya hoteli ile, akaketi peke yake. Akiwa hapo anamwezea Najma, simu yake iliita, alitazama, ilikuwa ni Mustafa. Kama ni mpenzi, unaendeleaje?
Nipo tu, kifupi sipo sawa.
Sawa kama haupo sawa. Lakini vipi kuhusu kula? Vipi, umekula?
Nakula vipi? Kila nikijaribu naona sio kitamu. Nimeachana na vyakula vyote.
Hauoni hata aibu kuniambia hivyo? Ujue Shema anasikia.
Mustafa, mpaka sasa bado upo na mtoto wangu tu huko?
Ndio. Mamake hayupo nyumbani. Anakaa vipi nyumbani sasa? Nilimpatia Maulidi aondoke, lakini akakataa kuondoka naye. Mustafa aliweka simu katika sikio la Shema.
Mama.
Said alihisi kizunguzungu, ina maana alikuwa na ulazima gani wa kukaa na mtoto hapo?
Mustafa wewe?
Leo usiende nyumbani na kupitia hapo. Said alihisi kama hakumsikia vyema, yaani kwamba atampitia. Ya ndio, nitakupitia hapo. Nahitaji kukaa na familia yangu usiku wa leo, sitaki tusumbuliwe na mtu yoyote wala familia Badru. Muda wote huwa anakuweka wewe busy tu.
Mustafa, hilo nalo ni kosa.
Ndio, wewe ni mwanamke wangu. Lakini wanakumiliki vipi muda mrefu kiasi hicho? Said alichanganyikiwa. Siku hiyo alitakiwa kupanga na timu yake namna ya kumsaidia Najma. Usikatae, hii ni amri. Kwa hilo Mustafa aliweza kukata simu hata kabla Said hajasema kitu. Alishopozi. Akiwa hapo alifika mawifi zake wawili ambao walitokea chuoni. Walifika na kumpongeza kwanza kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Wifi ni superwoman,
Muzda alichombeza.
Acheni uongo. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Najma na Hamimu wapo sasa hivi?
Muzda alikuwa na shauku ya kujua.
Ya, ndio. Nilipo sina amani. Nilitamani tupange, tulijenge hili mapema kabisa kabla hata siku ya uchumba haujaweza kufika. Lakini nahisi kuchanganyikiwa. Mustafa anataka aje kunichukua na tena anadai kwamba nyumbani ananiweka busy sana.
Sipati muda kuwa naye. Aya, sasa nataka kukupeleka wapi huyo mwanaume? Usikubali wifi. Ah, yeye ni mume wangu. Naanzaje kupingana naye jamani?
Walikosa la kusema kwani ilikuwa sahihi.
Lakini ninalo wazo. Kwa nini tusiwe tunashirikiana na wifi katika shughuli zake zote? Tunamaliza mapema alafu tunampa muda naye mwenyewe na kaka. Ndio baadaye tunapanga yetu.
Muzda alitoa ushauri ambao ulikubalika kabisa kwa wote.
Ah, ni kweli kwa hapo umenena.
Waligonganisha mikono kwa pamoja.
Sasa tujadili cha kwanza ni kipi kifanyike. Maana hata kaka Muksin ishajulikana kwamba anampenda sana Najma. Sema shida kwa nini hataki kuwa naye ndio tuifahamu. Inabidi tufahamu ndio tuweze kutatua.
Upo sahihi sana Muzda.
Lakini tutafahamu vipi? Nimejaribu kumuuliza Muksin mara kadhaa na muona alinikwepa tu. Kila nikimuuliza anakwepa. Kila nikimuuliza anakwepa. Na Najma analalamika kwamba alichumbiwa kwa sababu tu alishindwa kumpeleka mwanaume aliyeahidi kumpeleka nyumbani kwao. Nilijua tu hilo mapema sana.
Mariamu alichafukwa na roho.
Okay. Hayo sio muhimu kwa sasa. Muhimu ni nani wa kujua zaidi wa kuweka kizuizi dhidi ya Muksin. Sisi wote hatuwezi kama wifi ameshindwa. Kwani nani huwa anamtii sana? Nikipangilia ni wazazi. Na hatutaki kabisa kuwahusisha wazazi juu ya hili. Okay. Katika kaka zetu ni kweli kuwa ana mahusiano mazuri na kaka Azraj, ila huwa hampi siri zote za kwake. Kwani kuna wakati kaka Azraj haaminiki.
Mariamu alizungumza kana kwamba yeye hana imani na Azraj kwa hali aliyomuona nayo akiwa na Saida.
Haaminiki.
Saida alicheka sana.
Muhimu sasa hivi ni Muksin. Haya, bado vipi kuhusu Mustafa?
Saida alipendekeza.
Kaka Mustafa ana tatizo lakini nani wa kumfuata?
Muzda alimwogopa kama simba kaka yake, akizingatia na makosa aliyomfanyia, basi acha.
Msijali, mimi nitaongea naye.
Hapo alihitimisha. Muksin aliwaona hawa watatu kutokea juu dirishani. Walikuwa wakizungumza kitu na kufikiri kwa pamoja na kupeana mawazo. Aliona ishara zao tu, ila hakuwa anawasikia. Kwani walikuwa na ajenda gani siku hizi? Wanaonekana kwa karibu sana hao watu. Basi Mustafa aliwasili na gari yake akateremka akiwa na mrembo mdogo mikononi mwake. Alijongea kistaarabu mpaka ndani ya hoteli. Alipokelewa na sura za watu wawili ambao hakutarajia kama wanafahamiana. Alikuwa ni Muksin pamoja na Dr. Hizan. Walipata chakula cha pamoja. Yeye anachukulia Dr. Hizan kama mtu mbaya kwa sababu amemwacha rafiki yake Dr. Airat pasipo sababu za msingi, na bado anajihusisha na ndugu yake Muksin. Alikasirishwa na swala hilo. Haraka sana akawa anawaelekea kwa hasira. Alifika na kusimama karibu yao. Muksin alipomwona aliacha tabasamu pana kwanza na kumkaribisha kiti baada ya kumweka Sheima katika kiti chake. Mustafa hakuwa na haja ya kukaa, alimvuta Hizan aliyekuwa akilia pasipo hatia na kuanza kumpiga. Hizan pamoja na Mustafa wote pamoja hawakuelewa shida nini. Kwa bahati mbaya walikaa sehemu ya watu wengi sana. Hivyo basi watu waliweza kuinuka na kuanza kuchukua video ya tukio lililokuwepo hapo. Bro, kuna tatizo gani? Muksin alichanganyikiwa na kuanza kumtenganisha kaka yake na ugomvi huo. Hivi katika wanaume unajiita mwanaume, unawezaje kuachana na mke wako? Ulifikiria zaidi kuhusu mtoto wako kwani? Alimpiga Hizan. Alibaki katika sitofahamu kwani yeye alikuwa tayari kaachana na mke wake. Mpaka sasa ana stress za maisha kwa sababu ya mke wake Dr. Airat. Mustafa alizidi kumpiga na kumpasua pembe za midomo yake. Hizan kuthubutu kuinua mikono yake dhidi yake hakuweza kabisa kuthubutu hivyo. Watu wengi katika kona za hoteli hiyo waliwasikia juu ya ugomvi huo na mara moja wakaja kushuhudia. Saida na wifi zake waliona watu wakikimbia kwenda kushuhudia jambo hilo na wao wakakimbizana kwenda kuona tukio hilo. Walinzi wa hoteli wasingefanya chochote Kwani aliyekuwa akipigana alikuwa ni bosi wa hoteli hiyo. Saida hakufahamu mtu alikuwa anapigana naye ni nani mpaka alipomuona Sheima akilia.
Sheima, Sheima.
Saida alistuka na kumkimbilia katika kiti alipokuwa amewekwa. Muzda na Mariamu walishangaa kuona anampiga mwenzake ni kaka yao.
Kaka Mustafa.
Kwa pamoja wakaita. Saida alistuka na kuwakabidhi wawili hao mtoto na kisha akaingilia ugomvi kati.
Mustafa, unafanya nini eti?
Mustafa alishindwa kushusha ngumi yake kwa Hizan, kwani Saida aliingilia kati. Kwa kweli alikuwa na hasira na mtu huyo, hasira isivyokuwa kawaida. Lakini alipokumbuka hali ya Dr. Airat siku amelewa chakari mpaka yeye akashindwa kurejea nyumbani, alihisi kumchukia zaidi na zaidi.
Mustafa, umerukwa na akili?
Binti Saida alilalamika na macho akiwa amemtoka kabisa, ni kama alivyomjusi kabano na mlango. Mustafa alishindwa kuzungumza neno, alibaki kati ya macho tu katika damu. Alitamani kama angeweza basi angemmeza kabisa.
Samahani kakangu, sikufahamu lakini
Saida alikosa la kusema. Muksin alimchukua Hiza na kuondoka naye eneo hilo, huku Saida aliondoka na Mustafa kimya kimya.
Mnashangaa nini? Muda wa muonyesho umeisha.
Mariamu alifoka na watu wakasambaa. Muzda alichanganyikiwa sana. Najim alikuwa akishuhudia kwa mbali tukio hilo. Alimsikitikia Saida kwa kupata mwanaume kivuruge kama Mustafa. Lakini sasa atafanya nini? Na ndo mwanaume aliyepewa na Mungu. Na ndo mwanaume aliyekuwa anampenda kwa dhati kupita kiasi. Tukirejea kwa Azraj akiwa ofisini kwake, aliona video iliyo trendi mtandaoni, Mustafa akipigana na Dr. Hizan. Haraka sana aliamua kumfuatilia Dr. Hizan. Akagundua kwamba Dr. Hizan ni nani na kwa nini Mustafa amepigana naye. Ni kwa nini? Sababu zake hazikuwa sawa na sababu za Mustafa. Isipokuwa sababu yake ilikuwa ni Mustafa kapigana na Dr. Hizan ni kwa sababu ya mwanamke aitwaye Dr. Airat. Yes, kichwa cha habari. Aliwaza huo upuuzi, hakutaka kabisa kujalisha kwa mtu. Hakutaka hivyo. Mtu huyo aliyetaka kumchafua alikuwa ni ndugu yake, isipokuwa yeye tu aliangalia hitaji lake. Alimtaka Saida na hakutaka kuona mahusiano mazuri kati yao. Kwa hiyo akafikiria kichwa cha habari katika content hiyo. Salma, tengeneza hii video nzuri kabisa zaidi. Unganisha matukio juu ya matukio, alafu tutajua cha kufanya. Alimkabidhi Salma picha mbalimbali za Mustafa akiwa na Dr. Airat pamoja na picha za Hizan na Dr. Airat. Kwa kweli picha nyingi sana kati ya zote, picha ambazo Dr. Airat alikuwa akitabasamu ni picha alizopiga na Mustafa. Japo alitolewa na Dr. Hizan, ila alikuwa na furaha akiwa na Mustafa.
Lakini Azraji
alistuka na kurekebisha kauli.
Lakini bosi, hii haitaleta picha nzuri katika familia yako.
Azraj alimwangalia akamsogelea na kisha akambusu. Kwani haupo tayari kufanya jambo la hatari japo moja kwa ajili yangu? Salma alistuka. Hivyo basi ilikuwa inamaanisha nini? Akakumbuka kwamba alikuwa anamaanisha kwamba afanye kazi alafu abebe lawama zote. Salma hakuwa na namna, kwani alimpenda sana Azraj. Alifanya kama alivyoambiwa, aliambatanisha machapisho yanayomwonyesha Mustafa akijivinjari na Dr. Airat mara kadhaa kabla na baada ya ndoa. Hata alipokuwa katika ndoa alikuwa na uhusiano wa karibu na Mustafa, na huku Mustafa naye akiwa katika ndoa na mke wake wa kwanza ambaye ni marehemu. Na kisha ikafuatiwa picha ya Dr. Hizan akiwa na Dr. Airat. Kwa kweli Dr. Airat hakuwa na furaha hata kidogo alipokuwa na Hizan. Hata kwenye akaunti yake ya Facebook na Instagram nyingi alikuwa akiposti picha peke yake tu pasipo kuweka hata caption zozote. Lakini na hata akiweka zitaelezea tu manunguniko. Na atamposti Mustafa mara nyingi sana akielezea juu ya rafiki katika furaha yake, lakini hakuwa na tabia kumposti mume wake. Hata akimposti basi atoka caption zisizoeleweka kana kwamba alikuwa akiteseka sana na Dr. Hizan.
Akampatanisha na picha kutoka katika ukurasa wa Hizan. Mara kwa mara alikuwa akimposti mke wake kwa kuandika caption nzuri sana zilizokuwa zikimsifia jinsi alivyo, kwa kuonyesha jinsi gani anampenda na kumthamini mwanamke huyo. Alionyesha furaha yake juu ya ujio wa mtoto wao wa kiume, lakini posti za hivi karibuni alikuwa akiweka caption na emoji za moyo uliovunjika. Heartbroken. Hiyo emoji ilidhihirisha jinsi gani alikuwa amesalitiwa na mwanamke wake huyo, na ndio ikafuatiwa na video ya Mustafa alimpiga Hizan hivi karibuni. Tukirejea hotelini, Saida alikuwa akimgombeza sana Mustafa kwa makosa aliyofanya, kwani hakuona hata aibu kufanya hivyo. Alikuwa na mtoto lakini alimweka kando na kuanza kupigana na mwanaume pasipo sababu maalum. Mke wangu, we hujui tu huyu mtu ni mtu aliyenichukiza sana.
Hebu nyamaza na kuchukizwa kwako hivi. Hivi unajua matokeo ya hilo ulilotenda? Hivi wakati unamvara kupigana naye hatulifikiria kuhusu sisi? Namaanisha mimi na Shaima. Au haukuwa na mawazo juu yetu? Uliwaza tu kumpa somo huyo mwanaume eti kwa sababu alikukosea kwa namna moja ama nyingine?
Saida alipandwa na hasira sana sana kila alipokuwa akizungumza na Mustafa. Nisamehe. Mustafa aliweza na kutamka neno hilo kwa kejeli sana. Na isitoshe binti Saida hakuwahi kumsikia akiomba msamaha hata siku moja, lakini leo anaomba.
Nisamehe my foot, Mustafa. Kwani wewe sio mkubwa sasa? Yaani hata sielewi ilikuwaje ukawa dokta. Kwani una hasira sana hata zizuiliki? Unakurupuka sana kuchukua sheria mikononi. Haya, huyo mtu alikukosa nini? Nataka uniambie, huyo mtu alikukosa nini?
Saida alimjia juu juu baada tu ya kukumbuka kwamba hakuwa anajua tatizo la huyu yeye kupigana. Siwezi kusema, lakini ameniudhi sana mara nyingi huyo mtu. Mustafa alizungumza, kwani mara nyingi Dr. Airat alikuwa akienda kumlilia juu ya unyanyasaji anaofanyiwa na Dr. Izan. Naye mwenyewe anavumilia tu. Na hata kuna siku moja alitamani kumfuata akampiga, lakini Dr. Airat kwa huruma zake alimzuia. Alimwona Dr. Izan ni mwanaume mpuzi sana. Anawezaje kumtesa mwanamke mzuri kiasi hicho, mwenye huruma kama Dr. Airat?
Hawezi kusema. Inaonekana alikugusa pabaya kiasi kwamba hata mke wako kufahamu ni aibu. Okay, sawa. Potelea mbali. Baki na kero zako, mimi nitaondoka.
Said alifungua mlango na kutoka nje. Mustafa alimuona huyo mwanamke mwenye umbile zuri akiondoka kwa hasira, akashindwa kabisa cha kusema, kwani hakuwa amefanya makosa kwa upande wake. Kwa fikra zake aliona amefanya jambo sahihi, isipokuwa hawezi tena kumuelewa. Akiwa na hasira aliweza tu kupiga kiti teke na hata kuchubua rangi ya kiatu. Wakati huo simu yake iliita, akaipokea pasipo hata kuangalia mpigaji alikuwa ni nani. Hello, alizungumza akiwa na hasira. Mustafa Rashid Badru. Kijana wa kwanza na mahili toka katika familia Badru. Nasikia unanisaka kimya kimya bwana, eh? Ngome za masikio ya Mustafa zilipigwa na upepo mkali. Alihisi kana kwamba hakuwa akizungumza na simu, labda kuna mtu alikuwa akizungumza naye pembeni. Oh, wewe ni nani kwani? Alikunja uso wake na kuuliza mara moja. Utafahamu. Sawa kijana. Wewe ni kijana mwenzangu tu, eh? Kwa hiyo lazima tuzungumze kama vijana. Acha kukasirika, eh? Acha kukasirika kupiga watu hovyo. Usipige pige watu hovyo, bali wai, eh? Kama unaweza uje umkomboe mpelelezi wako. Wai sasa hivi. Mustafa alihisi kupauka. Mtu huyu alizungumza kana kwamba alikuwa na mdhihaki. Mpelelezi? Mpelelezi yupi tena? Aya, Dr. Neema? Na Dr. Neema alikuwa akifuatilia kuhusu Saida ambaye ni mke wake wa kwanza. Maskini Mustafa kichwa chake kilianza kuhisi ganzi. Amemaliza kupigana sasa hivi anagombana tena na mke wake, alafu tena tatizo lingine katika simu. Katika hoteli hiyo hiyo Saida alikuwa amekaa amechanganyikiwa, na ndipo simu yake ikaita. Akaangalia mpigaji alikuwa ni Najma. Alipokea mara moja na kuanza kuzungumza.
Halo Najma.
Saida, uko salama mpenzi?
Alikuwa na hofu sana Najma.
Ya, niko salama. Kuhusu Mustafa nimemtuliza.
Alijitetea na huku akiwa analia.
Umemtuliza au yeye ndo anafaa kutulize? Najma.
Najma alichanganyikiwa juu ya taarifa alizozipata kutoka mtandaoni, kutoka katika peji ya udaku ya Global Publishers.
Unamaanisha nini? Mustafa alikuwa na hasira na ndo shoga yangu pole sana. Usio na hatia. Huyo mume anakuchiti na mke wa huyo bwana kwa uhakika.
Kauli hiyo kutoka kwa rafiki yake kipenzi ilimpa Saida kichefuchefu, na mara moja akakata simu na kukimbilia bafuni kutapika. Alikuwa kasikia nini?
Najma atakuwa kavurugu na mapenzi.
Baada ya muda akarejea kutoka bafuni akiwa anauliza kichwa chake vizuri, akiwa na nia kumpigia simu Najma kwa mara nyingine. Lakini kabla hajampigia aliona notification kutoka Facebook. Zilikuwa ni kibao, hivyo basi ikamlazimu kufungua. Kwa taarifa alizokutana nazo. Yaani aliona taarifa kwa ufupi juu ya usaliti wa ndoa yake kati ya Dr. Mustafa Badru kutoka katika familia mashuhuri iliyokuwa ya kitajiri nchini. Alikuwa na Dr. Airat mfanyakazi mwenza. Kwa taarifa zaidi bonyeza link hapo chini upate video nzima juu ya usaliti wao. Ilikuwa ndio kichwa cha habari. Saida alikuwa amesimama akajikuta kikaa. Alikuwa Dr. Airat. Dokta ambaye mume wake alilala kwake usiku mmoja na dokta huyo ambaye alimkuta akiwa amemkumbatia na mume wake kwa siku ya jana. Ni dokta huyo huyo ambaye alikuwa na mashaka naye. Ni dokta huyo huyo ambaye Mustafa alisema kwamba ameachika. Alihisi kupagawa. Lakini ndiye mume wake huyo huyo aliyekuwa akipigwa na Mustafa. Hii imekaaje eti? Msikilizaji. Saida alichoka na kubaki hana hahatu. Ndipo alipoweza kufungua linki na kushuhudia habari za kushangaza juu ya mapenzi ambayo alikuwa na usaliti juu yao. Hata picha zake ziliwekwa katika kurasa hiyo. Maoni sasa watumiaji wa mtandao huo ilimwacha hoi. Hongera Dr. Mustafa Badru. Wewe ni wanaume wa shoka usiyetosheka na mwanamke mmoja. Hata hivyo ni sunna kwa Waislamu kuoa zaidi ya mmoja. Inashangaza sana baada ya kuona video kati yake na mke wake. Nilihisi labda anampenda sana kwani yule mwanamke ni mzuri sana na mwenye huruma. Dr. Mustafa Badru bado hajaona na mwanamke yule. Huenda alikuwa akila naye bata tu. Kwani hamkusikia kwamba ametangaza ndoa hivi majuzi? Oh, kumbe hakuwa mke wake. Basi ni vizuri pia. Hiyo inaonyesha wazi alimshawishi Dr. Airat aachane na mume wake ili apate nafasi ya kumoa. Huyo mwanaume ana aibu kabisa. Aliweza hata kumchiti mke wake wa kwanza ambaye ni marehemu. Hiyo ni wazi kwamba hiyo ni tabia yake, lakini tabia hii iliyouma zaidi ni kumpiga mume wa mtu. Hapo mtu anayepitia magumu ni Dr. Izan. Kwanza kachika na mke wake, lakini pili kapigwa na bwana wa mke wake. Masikini Dr. Izan anatia huruma sana. Sio rahisi kufanya ligi ya mapenzi na watu mashuhuri. Mustafa anafaa achukuliwe hatua. Kila mara anapoachwa atazidi kufanya maafa zaidi na zaidi, kwani serikali inafanya nini juu yake? Angekuwa kapuku mwenzangu ndo kafanya tukio kama hili, basi mpaka sasa sijui angekuwa akiogelea wapi. Ilikuwa akizungumzia Sero. Hapo watu wasiokuwa na hatia ni wawili tu, Bwana Hizani na mchumba Mustafa. Maskini ni ngumu sana kumpenda mtu ambaye sio type yako. Inashangaza sana. Mchumba Mustafa alikuwa na level ya juu sana, level ya juu ya maisha kushinda hata huyo Dr. Airat. Lakini cha kushangaza Mustafa kamng'ang'ania huyo Dr. Airat. Saida alikuwa mwisho wa akili yake baada ya kusoma zote zile comment. Ina maana yeye kwa Mustafa bado alionekana ni mchumba tu na sio mke. Hata walikuwa wakimwonea huruma kujihusisha na mwanaume huyo mchafu. Alijikuta hawezi hata kusimama tena, alibaki amekaa. Alifananisha matukio ya Mustafa na Dr. Airat, akapata wasiwasi kwamba inawezekana kweli Mustafa anamsaliti. Tukirejea kwa Mustafa kuwepo wakati huo, alitoka baada ya kupokea simu ya chochezi juu ya Dr. Neema kutekwa. Aliongoza njia barabara akiwa anafuata mawasiliano aliyoambiwa. Aliacha barabara kuu na kuingia barabara ndogo. Huko basi alikutana na gari moja nyeupe ambaye alipewa maelekezo kwamba aifuate. Alifuata kama alivyoelekezwa, hakuwa mjinga, alitoa tahadhari vizuri kwa watu fulani hivi Akiwa njiani kuelekea huko, alifika sehemu fulani hivi ndogo nyeupe, gari ikaweza kusimama na ikabidi asimamishe gari yake. Alipotaka kufungua mlango, hali ya hewa ikabadilisha harufu kabisa ajabu sana. Harufu ile ilipenya katika ngome za pua yake na hapo akaanza kuhisi usingizi wa ghafla. Kilichofuata hapo ni yeye kupata usingizi mzito. Katika gari yake alitokea kijana mmoja mwenye sura nyeusi akiwa amevaa suti ya blue bahari na shati lake likiwa jeupe ndani yake, akiwa akanyonga tai vizuri kabisa na vyema. Alionekana nadhifu kabisa kwa nje, ila kwa kweli alikuwa wa kutosha ndani ya moyo wake. Alitabasamu kwa kuadhirisha meno yake meupe, fizi zake zikiwa nyeusi vizuri. Alikuwa ni mwanaume wa aina gani huyo? Ndio mwanaume yule yule alionekana katika picha akiwa na mke wake wa kwanza wa Mustafa. Siku hiyo iliisha na mambo yake ya ajabu vile vile. Hatimaye kulipambazuka, Saida akaamka akiwa bado yupo hotelini. Hakupata hata wasaa kurejea nyumbani kwa taarifa mbaya alizozipata. Alibaki mule ndani akilia, kwani aliona kafanyiwa usaliti mkubwa sana. Azraj na Muksin waliwasili katika chumba hicho baada ya kumtafuta katika vyumba vingi sana na kumkosa. Aliwashangaza, kwani alikuwa amelegea kama amekuwa kama mnyonge sana, asiyekuwa na nguvu hata kidogo. Kiukweli hali yake iliwatia wasiwasi sana wawili hao. Saida, Saida. Azraj alimkimbilia na huku Muksin akija nyuma yake. Kwa nini jana haukurudi nyumbani jana usiku?
Hapana, sio hivyo. Mustafa uko wapi?
Aliwauliza swali ambalo liliwacha hoi, hata wao wenyewe hawakuwa wanafahamu ni wapi kaka Mustafa yupo. Mustafa alishindwa kusema kitu Muksin, kwani hakujua.
Amejificha kwa aibu sehemu aliyokuwa amefikiria. Na mnafikiria cha kuja kuniambia, si ndio?
Maneno yale yaliwachanganya sana wengine. Hashem, twende kwanza nyumbani, Muksin alilalamika na hatimaye Saida aliinuka.
Shem, usijali. Siwezi kwenda nyumbani bila shaka.
Alijiweka vyema baada ya kusimama. Azraj akamtazama. Hapana Saida, haupo sawa. Hufai kumwaza sana Mustafa.
Ndiyo, simwaza hata kidogo. Nawaza tu kufanya kazi. Lazima nibaki nifanye kazi. Mambo ya Mustafa na mimi tushamaliza, na tutamaliza wenyewe mimi na yeye.
Aliwaambia hapo na kuelekea bafuni. Walibaki wakiangaliana tu. Azraj alikosa usemi, alitegemea kwamba Saida atakasirika sana kiasi kwamba hatokaa atamani tena kumwona Mustafa katika macho yake, lakini bado anasubiri kusuluhisha mambo hayo na Mustafa. Hakika hakuwa na mpango wa kumpa pigo kubwa sana kiasi hicho, lakini kwa hali acha tu ampe funzo. Muksin alipokea simu na mtu ambaye hakumfahamu. Ni kama atampigia simu, lakini alihisi labda ilikuwa ni kwa sababu ya Saida huyo. Alipokea simu. Halo Najma.
Nyie wazima?
Alikuwa na hofu kiasi fulani hivi katika sauti yake. Yo, ndio sisi wazima.
Nilikuwa na hofu kidogo. Vipi kuhusu Saida?
Anaendelea vizuri na wala hana tatizo lolote. Muksin alizungumza kwa upole kabisa. Na Najma, kwani walikuwa na tatizo lolote ama wana tatizo naye?
Namwonea huruma sana. Natamani kuwa naye karibu.
We kwa sasa focus na mambo yako tu ya kuchumbiwa. Saida atakuwa sawa. Hata hivyo familia yake tuko hapa, kuna shida. Maneno ya kuvunja moyo kwa Najma yaliyovunja vipande vipande, lakini akaona potelea mbali.
Yuko wapi kwa sasa?
Hotelini. Anaendelea na kazi, anataka afanye kazi sasa.
Okay sawa basi, nakuja.
Muksin alihisi furaha kusikia Najma anakuja, kwani alihisi atamuona akiwa karibu na Saida. Okay, vyovyote vile basi. Alizungumza na kukata simu kana kwamba hakutaka kuzungumza naye. Azraji alimtazama na kumwonea huruma sana. Hakika alikuwa ni mpumbavu, angemuoa mwanamke huyo angekuwa mbali sana kwa mafanikio siku moja tu. Kaka Azraji. Muksin alikuwa na mashaka kwa Azraji.
Hivyo basi akamwangalia sana, kwani chaneli iliyotumika kurusha picha hizo ni moja ya chaneli zake za udaku. Oa vipi dogo? Azraj alimkazia macho. Ah, hamna, nina hofu tu bro. Nina hofu naye sana na bro. Hajapatikana toka jana ujue. Muhsin alibadili mada kuhusu alichotamani kabisa kujua. Ni kweli kwamba hatufahamu, lakini atakuwa wapi? Kama sio hospitali na mjua Mustafa vyema. Huwa na tabia, yani hana tabia kukimbia matukio madogo madogo kama haya.
Anawezaje kukimbia kashfa za uongo? Haijalishi watu wa nje watamsema vipi, lakini sisi wa ndani tunamfahamu zaidi.
Ni vizuri. Ni kweli kabisa tunamfahamu vizuri sana. Azraj alijibu na kisha akaondoka baada ya kumpigia simu Bi Shaima na kumpa habari za Saida akimwambia yuko sawa.
Ah, afadhali nilijua kwamba atamwazia mabaya mume wake. Saida ni mwanamke mzuri sana kwa mfano wa kuigwa jamani.
Azraj alikuwa akifa kwa wivu. Mwanamke mzuri kama huyo alifaa kwa mwanamke wake. Yaani alitamani kabisa angekuwa na Saida. Kwa nini akawa na Mustafa? Hiyo inamkalia vibaya kabisa katika hakika. Ni kweli mama. Mimi naendesha, tutazungumza baadaye. Nipo katika gari. Alikata simu na kuendelea kuendesha gari yake. Alitamani sana kumfanya Saida atengane na Mustafa, lakini hakuna kitu ambacho aliweza kufanya hivyo. Sio mbaya. Watu huwa hawaachani moja kwa moja. Lazima itumike njia mbadala kufanya watu hawa waachane. Na lazima kuwa kuna mashaka mengi sana ili kukamilisha tukio baina yao. Alichukua simu yake na kupiga mahali. Hello. Alimsikiliza maneno aliyopokea ambaye ni yupo upande wa pili baina ya simu ile aliweza kuipiga. Acheni, msitupie kwa sasa. Sasa hivi nahitaji njia mbadala kufikia hatua hiyo. Alikata simu baada ya kuzungumza hivyo. Saida akiwa ofisini alikuwa anaendelea kuwapa maelekezo wanafunzi wake kuhusu upishi wa namna gani ya kupika vyakula mbalimbali kabla hajaingia jikoni. Kwani siku hiyo walikuwa na oda maalum kutoka katika familia ya waziri mkuu. Baada ya hapo aliingia jikoni na kuanza kupika kiustaarabu sana.
Ukisikia vyanukia jua vimeungwa. Kwa kweli Saida, unajua kabisa kuikosha pua yangu wewe.
Najma alikuwa akisema na kuweka pochi yake pembeni na kisha akavaa apron.
Wow, nice. Misusi yote hii. Ah, ndio Najma, oda katika jengo la waziri mkuu eti ana wageni siku ya leo. Hatari. Wageni wenyewe ni babangu pamoja na babake Amimu. Inabidi tu uandae biriani kidogo ya Kihindi kwa ajili ya huyo babake Amimu. Mimi sifahamu, lakini kuhusu babangu, acha nikuhudumie mwenyewe. Acha tu nikuhudumie mwenyewe. Alafu iweje sasa? Nipokee oda ambaye sijatendea kazi kweli? Hapana. Bi Saida, kwa ajili ya babangu kama mwanawe najua napenda nini wewe.
Najma alijitetea sana, lakini lengo alitaka kumsaidia Saida kutoka katika mawazo, na kwa kuwa kupika ilikuwa ni hobi yake, pasipo hata shaka angeitumia kama kigezo kupunguza hasira zake. Majira ya saa 3 asubuhi Mustafa alionekana katika mlango wa Dr. Airat. Kwa kweli alikuwa amejikunyata na huku akimuiga Dr. Airat ambaye yeye pia alionekana kulala fofofo. Dr. Airat mwanga wa jua ulimulika akawa anahangaika sana. Kwa ajili hiyo alishindwa kuendelea kulala, akaamka taratibu. Alistuka baada ya kuamka na kujikuta kavaa nguo za kulalia na kisha kamwegemea Mustafa kando yake. Alikuwa kavaa shati jeupe na suruali yake nyeusi, kafunga mkanda vizuri kabisa. Saida, nisamehe. Alikuwa akiomba msamaha, lakini Saida pasipo mpangilio na hatimaye aligundua kwamba alikuwa akiamshwa.
Dr. Mustafa, umeamka?
Dr. Airat alizidi kumuita kwani alionekana kabisa akapotea. Yaani fikra zimeenda mbali sana. Ina maana alikuwepo wapi? Hakuwa nyumbani kwa mke wake Saida. Hapa ni wapi? Na hapa amefanya nini hapa? Ama amefuata nini? Alimkodolea macho Dr. Airat, alimweleza kwamba ni nyumbani kwake. Oya, nini? Nyumbani kwako? Alihisi kuvurugwa kabisa na akili na akaweza kuinuka kutoka hapo chini na kutaka kuondoka haraka haraka, kwani alifanya makosa kulala nje ya nyumba. Tamueleza nini Saida? Ili kwamba nililala wapi?
Mustafa alihisi kana kwamba kuna mtu anamchezea mchezo mchafu sana. Alivuta kumbukumbu zake vizuri akakumbuka kwamba alikuwa ameenda kukutana na mtu asijulikana kwa lengo la kumsaidia Dr. Neema. Hata aliwapa maagizo watu fulani wafuatilie juu yake. Hivyo basi hakuchelewa kufikiri. Kumbe huyu mtu atakuwa ni nani na atakuwa na lengo gani kwangu? Kwa matukio haya nahisi kana kwamba kuna mtu anataka kunikosanisha na mke wangu. Aliwaza hivyo na kisha akamuuliza Dr. Airat. Airat.
Ndiyo.
Nilikuja vipi hapa? Nilikuja na usafiri ama nilikuja na mtu? Yaani sielewi.
Dr. Mustafa, mambo yako hivi. Mimi jana baada ya kuona habari imesagaa kuhusu wewe ukiwa pamoja na mimi, nilichanganyikiwa sana nikaanza kukutafuta katika simu.
Mambo yapo hayo, si ndio? Alizungumza kwani hakuwa anafahamu kitu wala hakuwa ameona clip iliyosambaa dhidi yake.
Ndiyo Dr. Mustafa. Utaangalia baadaye nikueleze kwanza ulikuja vipi hapa.
Mustafa alitega sikio vyema kumsikiliza.
Jana baada ya kukupigia sana haukupokea simu. Baadaye majira ya saa 5 ukanitafuta na kuniambia kwamba unakuja nyumbani kwangu tuzungumze. Mimi nikakubali na kuhisi labda ni kuhusu zile klipu zilizosambaa mtandaoni. Ulifika mpaka hapo ukapiga honi ya gari, nikaja kukupokea toka ukiwa katika gari yako. Ulikuwa ukiumbayumba sana kana kwamba ulilewa sana kiasi cha kupita kiasi. Ukawa hauwezi hata kutembea vyema. Nikaja kukudaka, ulikaribia kabisa kudondoka. Nilipokudaka ukanikumbatia, nikawa nakusogeza taratibu. Ila sielewi ilikuwaje kwangu mimi na wewe. Wote tulipata usingizi mzito ghafla na kuishia kulala hapa.
Mustafa kuamini. Ilikuwa ni kama vile alisikia mzaa. Yaani alijikuta kaja kwa Dr. Airat pasipata kujielewa na hata akaishia kulala mlangoni kwake. Sasa hapo hakuweza hata kuuliza kitu kingine. Alitamani wapigie simu watu wake ili ajue, lakini akaona hapana. Ngoja kwanza aone mchezo wa madui zake unaendaje. Aliweza tu kutoa simu yake na kumpigia Dr. Neema. Simu ya Dr. Neema ilichukua muda mrefu na kuita. Iliita sana na hatimaye ikapokelewa. Neema.
Dr. Mustafa, una hali gani?
Neema alikuwa na hofu juu yake. Niko vizuri tu. Celestine na Krish wazima.
Ndiyo. Mbona kama una hofu? Ili hali wewe una matatizo.
Dr. Neema alimshangaa sana. Mustafa alihisi kuvurugwa sana. Ina maana jana Dr. Neema hakuwa ametekwa. Kwa kuwa hali ya watekaji walikuwa na jambo lao, basi bila shaka lazima ungefanya mazingira ya Dr. Neema kutokuonekana kwa mtu yoyote yule. Na ndio maana hata yeye akahisi Dr. Neema ametekwa. Hakuna. Niliwakumbuka tu.
Dr. Mustafa, kwenye kundi la marafiki huwa tunamfanyia kila mtu party kwa ajili ya pongezi. Sasa kwa kuwa sherehe yenu ya uchumba na mke wako ni hivi karibuni, tumepanga kukufanyia party. Natumai utafurahi sana.
Mustafa aliona ni vema kufanya hiyo party ili kuzima skendo zote zinazosemekana kusambaa. Itakuwa ni bora zaidi. Okay, poa. Hakuna shida, fanyeni mtakavyo. Aliweza tu kukata simu na kumwaga Dr. Airat. Aliona gari yake karibu, akaenda na kuingia. Na kisha akafungua simu yake na kuangalia matukio mfululizo kuhusu yeye. Kwa kweli, alikuwa na wakati mgumu sana siku hiyo kwa sababu ya kumpiga Hizani tu. Aliangalia chaneli inayohusika kuchapisha ile chapisho, alihisi kuchoka sana. Ilikuwa ni Global. Ni chaneli moja tu ambayo ni kutoka katika ofisi hizo hizo za Global. Azraji mmiliki wa hiyo kampuni. Alitamani amfuate Azraji ili akalumbane naye, lakini akaona hana hata haja. Hawezi kuharakisha kitu chochote. Kwani katika akili yake Azraji ni mtu asiyemwamini sana hata kidogo. Mustafa aliweza tu kuendesha gari yake na kuelekea nyumbani, kwani alihisi labda atamkuta Saida huko. Ni kutokana na hali ilivyokuwa imechafuka kiasi hicho. Basi alipofika nyumbani aliwakuta wazee wa familia hiyo wakiwepo pamoja.
Haswa mzee Rashid Badru ambaye alikuwa amekasirishwa sana juu yake. Mustafa alielewa hali hiyo. Salam. Waliitikia na kubaki wamemwangalia kwa ghadhabu kubwa sana. Baba, mimi. Mzee hakusubiri azungumze zaidi, aliweza tu kumpiga kofi akayumbayumba na kuhisi kizunguzungu. Kweli hakuwa amekula siku nzima siku ya jana kiukweli. Hata hiyo siku vile vile hakuweza kula. Kwa hiyo alipitia misukosuko kibao na hakuwa na ratiba ya kula siku hiyo. Sasa hapo kofi moja zito kutoka kwa huyo mzee lilimuyumbisha sana kwa kiwango kikubwa kweli.
Baba Mustafa.
Bishema alipata wasiwasi, kwani alimwonea huruma sana mwanawe. Kwa kweli yupo katika kipindi kigumu sana sasa hivi. Hata kama anafanya makosa, lakini kweli ana kipindi kigumu. Inatosha Shaima. Mustafa, nifuate chumbani. Nifuate sasa hivi nimekwambia. Alikoroma na kutangulia chumbani kwake. Bishaima alitaka kufuata, lakini Bwana Rashid alimwangalia kwa jicho baya sana la tahadhari la kumwambia kwamba embu jitulize. Aliweza tu kujituliza huko.
Jamani, Mustafa atakuwa na wakati gani huko?
Bishaima alikuwa mwisho wa akili zake. Azati na Sonia walimkumbatia na kumbembeleza. Wakati wao huo, Yusufu Badru pia alifuatana na kaka yake kwenda kumwadhibisha Mustafa. Tukirejea hotelini, Saida alikuwa amekamilisha kuandaa chakula kwa ajili ya oda aliyopewa tayari. Na kweli oda ilishakamilika na kuja kuchukuliwa na wanaosafirisha oda. Walipakia kulingana na mpangilio wa Saida. Najma alikuwa sambamba naye na hakumwacha hata sekunde moja. Saida alielewa nia gani ya Najma, lakini hata hivyo angesema apingane naye. Anafahamu vyema huyu Najma ni king'ang'anizi sana, hataweza kumzuia kiukweli.
Saida, hautaenda huko ili ukahakikishe kwamba mzigo unafika vizuri kwa usalama? Mi siendi, hakuna ulazima, kwani naiamini kabisa kamati ya usafirishaji.
Saida alijibu mara moja, kwani alielewa nia ya Najma na kumwona yeye akisifiwa kila mara.
Okay. Ila mimi nilikuwa nimependekeza tu. Haina shida. Hata hivyo, pendekezo lako sio baya, ila nia yako ndio mbaya.
Saida alitangulia katika chumba cha mapumziko na kukaa katika sofa moja akiwa amechoka sana.
Kwani nia yangu ni ipi?
Najma alishika kiuno chake akiwa haamini.
Nia yako kuona nasifiwa tu na kuonewa huruma. Acha sasa nikwambie kwamba sina shaka na kashfa za jana. Waache waliosambaza wasambaze. Wasambaze tu wawezavyo, lakini mimi namwamini mume wangu.
Najma alibaki hoi kwa upuuzi ule wa Mustafa. Haki ya Mungu tena. Angekuwa yeye angeshaachana naye na Mustafa. Ila Saida kweli ni kichaa mapenzi.
Sawa, lakini kwa skendo ile. Hiyo ni kwa sababu kuna mtu anamtengenezea.
Alishika karatasi mezani na kufungua na kisha akazipangilia awezavyo.
Unamaanisha nini?
Saida alimwangalia na kumkabidhi nyaraka fulani hivi mikononi mwake.
Hauoni kwani? Mambo mabaya yameanza kuinuka hivi karibuni. Baada tu ya ndoa yangu mimi na yeye kutangazwa. Hapo kabla hatujatangazwa kuhusu kuoana, wala mambo kama haya hayakuwepo. Kwa hiyo basi, niacheni.
Najma alikosa usemi. Ila kwa kuwa Saida ni rafiki yake, huwa anamwambia kila linalomsibu. Hakika litaeleweka ni swala gani. Saida alimwangalia tu na kujua alikuwa anafikiria kitu gani.
Unawaza nini? Ujue najisikia vibaya sana siku hizi chache.
Saida alilalamika akitamani kutema mate kabisa.
Uwe mwanamke mchafu, usifanye huo upuzi.
Najma alikataa kata kata na kutaka kuondoka.
Ona, naomba unisaidie kumfikishia hizo nyaraka kwa Muksin.
Najma alijihisi kuchanganyikiwa. Ina maana alikuwa aende kuonana na Muksin.
Una wazimu? Nikaona ni naye.
Hakika alishangaa.
Basi acha. Kaa hapa unishuhudie nikitema mate, maana nimekabwa na hasira.
Saida alifoka sana. Na hapo Najma akaondoka zake. Alienda zake mapema kuonana na Muhsin. Saida akabaki anacheka na hatimaye akaenda kutema mate ambayo yalimkereketa katika koo lake.
Mustafa atakuwepo wapi sasa hivi? Mbona hakunitafuta?
Mawazo yalimwandama sana kwa kweli. Hakuwa na amani kuhusu uwepo wa Mustafa. Alitamani kumpigia simu lakini akaona acha jikaze kidogo. Najma alikuwa ndo amefikia mlango wa Muhsin, alitaka kugonga, lakini ghafla simu yake ikaita na wakati huo huo Muhsin akawa anafungua mlango.
Hello?
Mpenzi, uko wapi? Hamimu alimuuliza. Alitamani kuchepuka siku hiyo na hataki kabisa kusanukiwa na Najma. Dhumuni amuulize uelekeo wake ni uko wapi ili yeye aelekee upande mwingine.
Nipo sehemu salama. Hapana. Nipo kwa rafiki yangu baby, ana matatizo sana na nimekuja kumfariji.
Alisukuma mlango na kuingia ndani. Oh, yule wa jana ambaye mume wake alipigana eti kisa mke wa mtu?
Ya, ndiyo baby, natakiwa niwe karibu naye. Si unajua tena familia yake ina watu wawili tu ambao hawajielewi.
Muhsin alimwangalia sana. Ina maana wawili hao bila shaka ni yeye na Mustafa ambao hawajitambui. Na alikuwa akimshtakia kwa mwanaume wake. Alihisi kumtwanga kwa nyundo kichwani. Ah, ni kweli. Basi sawa, sikujua kama una ratiba hiyo mami. Sawa. Lakini hata hivyo mimi wiki hii sitakuwepo. Nilikuwa na kuaga, sasa nipo airport naelekea Nairobi.
Baby, Nairobi tena?
Najma alizungumza kana kwamba anahuzunika sana. Akakaa katika kiti na kuonyesha masikitiko. Wakati wote huo Muhsin alikuwa akimshuhudia tu. Ina maana hakuwa na aibu mbele yake.
Sawa baby, kwa kuwa ni muhimu siwezi kukuzuia. Hata hivyo ni mwanaume wa kujishughulisha.
Najma alimsifia sana pale kinafiki sana na kisha akakata simu. Alimgeukia Muhsin pasipo hata kumwangalia machoni. Aliweka faili mezani. Muhsin macho yake yalikuwa kwa Najma. Hivi alimdharau kiasi gani? Ina maana kuzungumza kwake katika simu na mpenzi wake mbele yake alikuwa hata amefikiria chochote kweli?
Boss Muhsin, Bi Saida ameniagiza nikufikishie ile faili hapa. Naweza kuondoka sasa.
Aliinuka na kuanza kutembea taratibu. Muhsin aliinuka haraka sana kutoka upande alikuwa amekaa. Alimfuata wakati anashika kitasa na kumgeuza kwa nguvu kabisa hadi kwake.
Wewe!
Najma alifoka sana huku akimwangalia haamini kabisa. Ndio mimi. Mimi ni nani kwako? Macho ya Muhsin yalitoka na kukaa kabisa katika rangi ya wekundu. Damu zilivilia katika macho yake na angeweza hata angemmeza tu Saida. Najma alihisi kana kwamba alikuwa akisikia mzaa. Eti kamuuliza nini? Ni nani kwa nani?
Muhsin, niachie.
Alijaribu kuutoa mkono wake ulionyongwa kabisa na mkono wa kiume na mkono wenye nguvu wa Muhsin. Najma, unanidharau sana sio?
Na kudharau vipi? Kwa nini nimefanya kosa gani mimi?
Najma alihisi kulia. Kwani nilikosea nini? Unazungumza na mwanaume wako uwezavyo mbele yangu. Hukuwa hata na haya. Muhsin alifoka kana kwamba alimwonea wivu mke wake.
Muhsin, kwani mimi ni mke wako? Mimi sio mwanamke wako na sina haja ya kuogopa kuzungumza na mpenzi wangu mbele yako. Sioni sababu.
Muhsin alikuwa kama hajasikia vizuri. Hakuwa mwanamke wake, sawa. Ina maana alikuwa mwanamke wa nani? Oh, alikuwa kachumbiwa na mwanaume mwingine. Muhsin alijistukia na kumwachia na kisha akarudi nyuma. Najma alichoka kwa hilo na kurudi nyuma taratibu na mwisho alifungua mlango akatoka nje. Muhsin alihisi hasira sana kujaribu kujizuia kutokana na hali hiyo, na kisha akapiga teke kiti. Hakuwa na namna wala imani kabisa kama kweli mwanamke huyo kwa sasa hakuwa kwake tena, wala hakuwa na hisia naye tena kama hapo mwanzo alivyomsumbua. Majira ya jioni, Saida na Muhsin waliwasili nyumbani. Walikuta ukimya usio wa kawaida. Saida alipokelewa na mtoto mrembo kutoka kwa bibi yake.
Hakuna haja ya kumisi mwanao. Jana kwani alifurahika kabisa alipoiona sura yangu ya kuvutia.
Saida alilazimisha tabasamu, lakini moyoni mwake hakuwa sawa kabisa.
Mpenzi, vipi tenda yako imekwenda vyema?
Bi Sheima aliuliza na kumpotezesha muda wake ili asije kuuliza juu ya Mustafa.
Ndiyo mama mkubwa, na huna haja ya kuwa na hofu kabisa. Sisi wote tunaamini mapishi ya Shem Saida. Ni kweli, ni kweli, lakini
Bi Sonia alizungumza baada ya kukumbuka somo alilolipata kutoka kwa Saida. Yeye aliamini ni Saida na hakuwa na tatizo na Afsat.
Mama, bibi, najisikia uchovu. Naomba nikalale tu tafadhali, japo kidogo tu.
Aliomba hilo kwani hakutaka kabisa kelele.
Sawa, nenda.
Hakuulizia juu ya Mustafa. Basi hiyo ikawa afadhali kwa watu wengine pale. Saida aliongoza njia akiwa mwenyewe, kwani alikuwa amevurugwa na vitu vingi sana kichwani kwake, na hata hakutaka kumchukua Shaima. Watu wote walihisi ni kwa ajili ya skendo iliyopo kati yake na Mustafa. Saida aliwasili nyumbani kwake akiwa na mawazo juu juu tu. Kule Mustafa hakuwa amemtafuta, atakuwepo wapi sasa? Simu yake ikaita, akapata furaha tele moyoni akihisi ni Mustafa. Lakini alistuka baada ya kuona jina Azraj. Aliweza vipi kupiga simu? Basi akaiweka simu pembeni na kupanda kitandani kulala pasipo hata kuoga. Majira ya usiku Mustafa alionekana akiwa kajikunyata ndani ya sero. Alijana alama za mijeledi mwili mzima. Maumivu aliyokuwa nayo alihisi kana kwamba hayakuwa na dawa kwa wakati huo. Alikumbuka ni vipi na pia namba gani ambayo alikumbana nayo ama aliweza kuipokea. Basi bwana, alipigwa sana. Alipigwa na babake mzazi kwa kosa la kuwa mkaidi mara kwa mara na kufanya makosa makusudi, na kosa lake kubwa ikiwa ni kupigana na mwanaume pasipo sababu. Babake huyo mzee Rashid alimpiga kweli kweli, lakini kwake hayo hayakumjalisha, kwani kila alipoulizwa swali alikuwa juu juu tu kumpiga mwanaume huyo. Hakuwa na sababu wala maana yoyote ya kujibu. Na baba yake huyo akamwambia anidhalilisha familia na anamkosea sana heshima mke wake, na tena sio kidogo, ni sana tu. Isingekuwa sababu hiyo basi asingekubali kuadhibiwa. Ni kweli kabisa, kwa sababu ya Saida alistahili kupigwa namna ile, kwani amemkosea sana kulingana na macho ya ulimwengu. Mke wangu, nakuomba unisamehe sana. Alikuwa akihema sana kwa nguvu akijaribu kustahimili maumivu ya mwili wake, lakini moyoni mwake aliapa kuangamiza wote wanaomweka katika hali mbaya, iwe sasa ama baadaye. Saida aliamka asubuhi na kustuka, akachelewa sana kuamka siku hiyo. Alikuwa na matumaini huenda labda Mustafa atamtafuta, lakini wapi siku hiyo hakuthubutu kumtafuta. Labda ndio sababu kachelewa kuamka, kwani alilala akimfikiria usiku mzima. Aliweza kuoga na kupiga mswaki, lakini kadri alivyozidi kupiga mswaki, mawazo juu ya Mustafa alizidi kabisa kuangamiza akili yake. Alijiuliza sana juu ya uwepo wa mume wake, labda ni wapi atakuwepo, atakuwa akifanya nini, na kwa nini hakumpigia simu, na kwa nini hakumtafuta. Alikosa neno lolote lile. Kiukweli alimisi sana mume wake. Alitamani hata muone tu japo kwa sura, amwambie yeye amsamehe, wala hana hata shida ya uvumi wa watu, kwani yeye anamwamini sana.
Kwa nini haupo upande wangu?
Saida alijikuta akilia sana kwa kumwazia Mustafa. Akatema mate mfululizo pasipo kujua imekuwa kama desturi kwa sasa. Alianza kukohoa na kutia makohozi pasipo hata kukoma. Alilia akimfikiria Mustafa na mambo yanayomzunguka. Alijiona asiyekuwa na bahati, kila siku ni misukosuko tu kwake. Ilimchukua muda mrefu sana kumfanya Mustafa ampende, lakini hata baada ya kumpenda basi ndio hapati nafasi ya kuwa karibu naye. Lakini kwa nini dunia inamwonea wivu kiasi hichi? Eti ni kwa nini? Tukirejea kwa Muksin akiwa katika chumba chake cha binafsi, alistuka kuona idadi ya oda. Oda zile zilikuwa ni za chakula cha asili, imeongezeka sana kwa asilimia kubwa sana. Yoyote ilitokana na umahiri wa mapishi ya chakula kilichopelekwa kwa waziri mkuu aliyepata wageni. Amazing. Alishangaa sana. Hoteli yao ilipata tenda kubwa sana zaidi kwa asili tofauti tofauti, kwani chakula chao kilishika level ya juu sana. Alitamani sana kuongea na Saida juu ya hili. Hata alitakiwa kufanyiwa interview, Akiwa anapika katika kipindi cha Mapishi TZ. Hakika alipatiwa habari njema sana siku hiyo. Alifurahi zaidi na zaidi kuona oda mbalimbali za masherehe zikimiminika katika hoteli yake, wakihitaji kufanyiwa decoration pamoja na kampuni yake ndogo. Kwani watu hao baada ya kukifahamu chakula hicho alichokipika Saida, na hatimaye walimfuatilia na kugundua kasomea nini ama amesomea wapi, mbona kama anapika vizuri kiasi hichi. Hii ilikuwa hatua kubwa sana katika maisha ya Saida. Muhsin hakuweza kusubiri kumpigia simu ili ampatie habari njema mfululizo, lakini simu yake haikuweza kurejesha majibu yoyote. Pokea basi simu shemeji, pokea simu basi jamani, alilalamika, lakini simu haikupokelewa na hali ikawa sio kupendeza katika uso wa Muhsin.
Eti Saida kwa? Alafu hata apokee simu yake, mimi nimekuja na habari njema kwake.
Najib aliingia ndani ya chumba cha ofisi hiyo ya Muhsin pasipo hata hodi. Hii kidogo ilimshangaza Muhsin na hata hakutaka kabisa salamu. Alifika na maneno mengi sana kwake.
Jamani samani, ni kuhusu Saida ndio maana sijakumbuka hata salamu kwako.
Alihema kwanza na kutoa salamu. So Muhsin alikuwa kidogo tu ajibu. Baada ya kugeuka kahisi kwamba kakata maneno yake kwanza. Alibaki katika mshangao tu. Hakuna siku aliwahi kumwona mwanamke huyu akiwa amependeza kama siku hiyo. Alikuwa amevaa mavazi ya asili ya kwake, yaani Wahindi wao wanaita sari. Alivaa nguo ya rangi hiyo ya waridi na kuziacha nywele zake kwa urefu, na kisha akambatanisha na makeup meusi katika uso wake. Tabasamu lake usoni liliudhihirisha urembo wake. Kwa kweli alivutia sana. Alikuwa amefanana na nini sijui, na sijui alikuwa amefuata nini pale. Alienda kumletea habari njema ama alienda kumtega? Kwani baada ya kufikiria uzuri wa mwanamke huyo, aliweza tu kupata hisia mchanganyiko. Alihisi kama anamtaka kwa kila njia.
Muhsin
alipitisha vidole machoni, na hapo Muhsin alistuka.
Umepotelea wapi? Nina shida na Saida. Nimempigia simu apokee simu yake. Kama kuna uwezekano nisaidie basi kumfikia. Nina habari njema sana kwake.
Basi kwa hapo Muhsin hakumsikia wala kusikia neno hata moja, kwani akili yake ilikuwa imetulia katika sura na midomo ya Najma. Kiukweli wewe ni mrembo sana Najma, ni mrembo kweli. Bila kujua aliropoka maneno hayo mbele ya Najma aliyekaa kimya pasipo kutarajia. Kwani alisikia vibaya ama vipi? Hakufahamu kabisa kama Muhsin ndo katamka maneno hayo. Alipata aibu hata kumtazama, akabaki akimezameza mate tu. Muhsin alimshika mkono naye mwenyewe akawa mpole. Alimvutia karibu yake na kumshika usoni kwa hisia kabisa. Najma alibaki kimya, alipotelea katika ulimwengu wa mahaba na Muhsin. Muhsin alimsogelea karibu yake zaidi na kutamani hata busu kutoka kwake. Wakati huo maneno makali ya Muhsin siku hiyo akimwonyesha waziwazi Najma kwamba hakumpenda yalijidhihirisha katika ufahamu wa Najma, na haraka sana akamsukuma pembeni Muhsin. Mtu huyo hakuwa akimpenda sana. Kwa sasa anahitaji nini kumbusu? Najma aliweza kugeuka na kutaka kutoka nje, lakini akasita. Muhsin alibaki na kigugumizi, alihisi huenda labda hataki kubusiwa naye kwa sababu tu ana mchumba wake.
Samani Muhsin, unaweza kunijibu iwapo nafaa kuonana na Saida ama la?
Muhsin alikuwa na hasira sana. Hakuwa kwenye akili zake wakati huo. Wivu ulimkaba kila alipofikiria kuhusu yule jamaa. Na kama kumbusu Najma kinywani mwake alikosa kustahimili kiasi hichi, itakuwaje sasa? Hanipendi. Basi au amkamate kwa nguvu. Ikabidi tu kumkamata kwa nguvu na kisha akaanza kumbusu. Kwa kweli Najma hakuelewa Muhsin kapatwa na kitu gani. Ina maana alikuwa akimbusu kwa lazima. Alijitahidi kufurukuta mpaka akamsukuma mbali.
Unawezaje kufanya ujinga?
Macho ya Najma yalijaa damu na hakuweza kukaa hapo tena. Alichukua pochi yake na kuondoka humo ndani kwa hasira. Muhsin alikuwa na mwisho wa fahamu zake. Ina maana mwanamke huyu anaweza kuchumbiwa wiki ijayo naye atamkosa kabisa. Hakika alikuwa mjinga wa kucheza na moyo wake mwenyewe. Mwanzo alimuona kama msumbufu kwake, king'ang'anizi, lakini kwa sasa alikuwa akimisi na akimisi sana zile hali.
Tukirejea kwa Saida akiwa nyumbani baada ya kujiandaa na kujiweka safi, aliweza kumvisha vyema mwanawe akiwa na mpango wa kwenda naye shopping, kwani sasa amekuwa na nguo zake hazimtoshi vizuri. Alitoka nje ya chumba chake akiwa kaambatana na mwanawe aliyekuwa akitembea taratibu sana. Akiwa anatembea polepole, alisikia mama mkwe akizungumza na mume wake chumbani, akimlalamikia kuhusu Mustafa anatamani amrejeshe. Saida akabaki hoi kusikiliza. Ina maana kutokuonekana kwa Mustafa baba mkwe anahusika? Msikilizaji, usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Simulizi nzuri, na wewe pia natambua umeipenda sana. Mpaka upo nasi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hivi sasa. Basi cha kufanya usiache kusubscribe channel hii na usiache kufuatiliza mwendelezo wa simulizi yetu. Nikwambie tu kwamba mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories. WhatsApp namba ni jumlisha 255 624 85 31 16. Naitwa L9 Fantastic. Ni follow Instagram natumia artificial L9_tz, TikTok L9 Fantastic. Usikose mwendelezo basi sehemu ya 8.